Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Ummy Mwalimu ametangaza kuongeza fedha kwa zahanati zote nchini zinazojengwa kupitia fedha za tozo za miamala ya simu ambazo zimefikia hatua za ujenzi kwa asilimia 70. Waziri Ummy amesema hayo wakati wa ziara yake ya siku moja ya kukagua miradi ya ujenzi wa madarasa na zahanati ambazo fedha zake zimetokana na fedha za miamala, na kusema kuwa halmashauri zote nchini ambazo mpaka sasa ujenzi wao upo asilimia 70 wataongezewa kiasi cha shilingi milioni 250.
Kwa hiyo maelekezo ambayo nataka kuyatoa nchi nzima, wale ambao wamefika hatua hii tunawaongeza hela milioni 250. Kwa hiyo yoyote ambaye ujenzi umefikia asilimia 70 waombe fedha, tutawaletea milioni 250 nyingine. Kwa hiyo milioni 250 tutakazoleta sasa tutajenga majengo mengine ya kipaumbele, lakini hususan tunataka maternity ward, ward ya kujifungulia kina mama wajawazito.
Aidha, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa amemwomba Waziri Ummy kuridhia zahanati ya Hedi kata kwa Magome aliyoizindua ipandishwe hadhi iwe kituo cha afya, kwa sababu wananchi wa eneo hilo wanatembea umbali mrefu kwenda hospitali ya wilaya.
Zahanati hii ya Hedi ndio ipo katikati ya kata ya Kwa Magome, ipo katikati ya kata ya Kwa Magome. Watu kutoka Bondo wanatembea kilomita 26 kuja hapa, na wengine ukienda Msaje huko wanatembea zaidi ya kilomita 7 kuja hapa. Kwa kupata huduma ya afya hapa kama kituo cha afya itatusaidia sana wana Kwa Magome kupata huduma zetu kwa urahisi. Hivi sasa wananchi wanatoka hapa kuifuata hospitali ya wilaya kilomita karibia 20 kule Vibaoni. Kwa Mheshimiwa Waziri, chonde chonde, niko chini ya miguu yako. Chonde chonde, tunaomba utufikishie ombi letu kwa Mheshimiwa Rais. Mahala hapa pafanywe kuwa kituo kikubwa cha afya chenye hadhi sawa na hospitali ya wilaya.
Mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe amesema kwa mji wa Handeni kuna vituo vya afya viwili ambavyo ni kile kinachojengwa kata ya Malezi na Kideleko, huku kukiwa na zahanati tano, na kuahidi kwamba ujenzi utaendelea kuongeza vituo zaidi.
Tayari tuna vituo vya afya viwili vilivyopata milioni 250 250. Kituo cha Sindeni kiko asilimia 95, almost kimekamilika, lakini kituo cha Malezi ujenzi uko asilimia 75. Kwa Magome imeshakamilika na kwa Sindi imekamilika. Kikubwa tu ambacho wananchi walikuwa wananinongoneza hapa, wanamwomba Mheshimiwa Waziri kuleta watumishi. Mheshimiwa Ummy akituletea watumishi kama alivyoahidi mwenyewe, ina maana wananchi wa Handeni napenda kuwatangazia tarehe 1 au Christmas na tarehe na mwaka mpya tayari mtaanza kupata huduma kwenye vituo vya afya vinne vipya vilivyojengwa kwenye awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mwenyekiti halmashauri ya mji Handeni Musa Mkombati amesema changamoto ambayo ipo ni watumishi kwa ajili ya zahanati ambazo zipo tayari na zinazoendelea kujengwa kwenye jimbo hilo, hivyo kumwomba Waziri Ummy kusaidia kupatikana watumishi wa idara ya afya.
Watumishi 310. Unaweza ukaona kukamilika kwa vituo hivi vitatu, kwa maana Hedi, kwa Sindi na pale Chanika mjini. Mheshimiwa Waziri, hakuna namna tutachomoa watumishi hao wachache waliopo tuwalete kwenye vituo hivi. Nikuombe Mheshimiwa Waziri kwa heshima na unyenyekevu, kwa namna ambavyo unapambana unawatumikia Watanzania, mimi naamini na sisi watu wa Kwa Magome utakwenda kutuona.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.